Anaitwa Dr. Radenta Bahegwa aliyeongozana na mume wake Jafet Msuva aliyealikwa kuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha sikukuu ya wanawake wa kanisa la TAG Maombezi lililopo Nzuguni Kilimahewa jijini Dodoma, ambapo ametaja mambo kadha wa kadha wakati akitoa salamu kanisani hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawatia moyo akina mama tuendelee kumtumikia Mungu. Neno letu la mwaka huu tumeambiwa tumwangalie Bwana tukaokolewe. Mungu wetu anaweza, Mungu anaweza kutusaidia. Tumtazame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama tuna mambo mengi ya kufanya. Watoto wanatutazama sisi, vijana wanatutazama sisi, waume zetu wanatutazama sisi, na tunaishi katika ulimwengu ambao kuna mambo mengi sana, kuna taarifa ngumu sana. Mtumishi amehubiri, kuna vitu vingi, shetani amekasirika, anataka kupanda roho chafu kwa kizazi hiki, lakini sisi wamama tusimame katika Bwana, tukatae shetani kupanda roho zake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na Mungu, tuhakikishe sisi wamama tumemtengenezea Mungu kizazi ambacho kinapiga goti kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Hata kama dunia haitaki, dunia inataka kututengenezea watoto ambao wanamwabudu shetani, sisi tunamwambia lazima Yesu ahubiriwe. Haleluya! Haleluya! Kina mama tusimame, Mungu yupo, tutatengeneza watoto wanaomtumikia Mungu. Haleluya! Haleluya! Kipindi kile cha Babeli watu wote walikuwa wanaabudu miungu, lakini bado walisimama vijana kina Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli ambao walisema sisi hatutaitumikia hii nini iliyotengenezwa hii miungu, sisi tunamtumikia Mungu. Haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, kizazi chote, wafalme, viongozi kwenye serikali, lakini wale vijana wanne wakakataa. Hata na sisi, hata kama shetani anataka kutengeneza mashoga na watu wengine wasagaji, mambo yasiyofaa, sisi tutasimama, tutalia magotini. Tunataka kizazi ambacho kinamheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado tutasimama kwenye nafasi yetu wanawake. Wanawake ni jeshi. Lazima tumsimamie Mungu. Lazima tutengeneze kizazi cha Mungu. Lazima tuwatoe hawa wa vijana ambao wameingia kwenye madawa ya kulevya, tuwalete kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaambiwa siku hizi watoto wa 2000 wanafanya vitu vya ajabu. Katikati ya watoto hao wa 2000 tunamuinulia watumishi wa Mungu Yesu. Lazima tuingie. Haleluya. Kina mama, tusikate tamaa. Tumwangalie huyu Mungu. Tuombe. Tumlilie Mungu. Tumwambie Mungu, watoto hawa umetupa. Hatutaki watoto ambao wananyoshewa vidole. Tunataka watoto ambao watu wanauliza ni nani ambaye yuko nyuma ya hao. Haleluya. Haleluya. Vijana mlioko mahali hapa na mabinti, simameni na Mungu. Simameni na Mungu. Simameni na Mungu. Ni kweli mmezaliwa kipindi ambacho ni kigumu. Mkiwa shuleni mnakutana na vishawishi, mkiwa mitaani mnakutana na vishawishi, mkiingia kwenye internet, kwenye TikTok, kwenye WhatsApp mnakutana na vishawishi. Simameni na Mungu, simameni na Mungu, mtumikieni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua kama nitasema hiki, lakini Mungu kuna mtu anataka kumsaidia. Vijana, mabinti, inawezekana. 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 Popote ulipo, tembea na Mungu, kuwa na Mungu, ishi na Mungu. Vijana wakikwambia maisha ya kawaida, bila bangi, bila hiki huwezi kuishi, bila kuwa na msichana na mwanamume huwezi kuishi. Inawezekana, naomba nikwambie inawezekana. Simama na Mungu, simama na Mungu, mheshimu Mungu katika maisha yako. Uko darasani, mheshimu Mungu, soma bukua. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi mnavyoniona na kamwili kangu haka, ukinitazama unaweza ukasema ni mtoto, lakini mimi ni daktari. Haleluya! Katika kipindi changu cha masomo nilimwambia Yesu, mimi sikuachi. Haleluya! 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 Hata sasa hivi pia niko kazini, kuna mambo mengi huwa yanatokea tokea, lakini bado ninasema niko na Yesu. Lazima tusimame, lazima tumdhihirishe Yesu mahali tulipo. Uko kazini, mdhihirishe Yesu. Uko nyumbani, mdhihirishe Yesu. Uko mtaani, mdhihirishe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Yesu hana watu wanyonge. Yesu hana watu wadhaifu. Kanisa hili tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuleta hapa, tuna nguvu. Nashukuru kwa ajili ya unabii mtumishi amesema tunaporudi kipindi kingine ili kanisa litakuwa kubwa. Haleluya! Ndivyo ilivyo. Mungu yuko pamoja na sisi. Haleluya! Ninawatia moyo wanawake, tusirudi nyuma, tusikate tamaa, tuendelee kuomba hata kama mambo ni magumu, ndio, hata kama tunakutana na majaribu, ni kipindi tu, tutavuka hichi kipindi, tutasonga mbele. Haleluya! Kuna wakati unakuja tutafurahia, kuna wakati unakuja tutanyeshewa na mvua hapa, unakuja. Haleluya, haleluya. Kuna wakati unakuja mahali hapa patakuwa ni makimbilio, patakuwa ni makimbilio. Haleluya, amen. Jamani, Mungu awabariki. Muda ni mchache sana.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.